Mtazamaji, nipo kaunti ya Nairobi hapa katika barabara ya Kimathi, na kwa hivi sasa nyuma yangu ni wananchi ambao wapo katika pitapita zao za baada ya kutafuta riziki ya kila uchao. Lakini swali kubwa linalowakereketa na kuwatia tumbo joto baadhi ya wakazi wa hapa nchini, sio hususan Nairobi, baadhi ya nchi nzima yote kwa hivi sasa imekuwa ikiathirika na bajeti ama gharama ya maisha kupanda. Kwa hivi sasa wakazi wengi wamekuwa wanalalamikia maisha kupanda juu, kwani baadhi ya bidhaa zimekuwa zipo juu hazishikiki. Hivyo basi nimepiga kambi hapa kaunti ya Nairobi ili kuhojiana ana kwa ana na baadhi ya wananchi kuhusu gharama ya upandaji wa bidhaa, ambapo imekuwa ni shinikizo kubwa katika maisha ya kila uchao. Labda dada, utuambie gharama ya maisha kwa hivi sasa imekuathiri vipi wewe kama wewe?
Mimi kwanza mwanafunzi, tukianzia nasomea katika chuo kikuu na maisha, gharama ya maisha ni iko juu sana. Tukianzia mafuta, maziwa na bidhaa zingine.
Naam. Labda kiupande wako wewe kama mwanafunzi, serikali utaambiaje kuhusiana na janga hili? Kwa sababu nadhani limekuwa janga sasa mpaka tumefika kaunti ya Nairobi. Hili ni janga, una usemi gani kwa serikali?
Kwa serikali? Sidhani niko na usemi wote kwa serikali sasa.
Unaiambia nini kuhusiana na hili janga? Watupunguzie ama wafanye nini?
Wapunguze gharama ya maisha na imekuwa ghali sana.
Asante sana.
Wajaribu kushusha bei ya bidhaa. Waanzie mafuta.
Ni Tave, mimi ni Tave, Michael Tave, nafanya sanaa, nafanya muziki katika Nairobi. Na mimi kama maisha sasa hivi imekuwa maisha ngumu sana. Sisi kama wasanii wenyewe tunaumia, manake kuna vitu zimepanda, vitu kama mafuta, vitu vingi yani kila kitu imepanda hadi mambo inakuwa ngumu sasa. Kwenye mashows tukienda kwenye kuperform hali inakuwa ngumu zaidi yani. Tungeomba katika serikali iweze kupunguza bei, manake hali imekuwa ngumu na at least maisha irudi kama normal yani, unaona. Kwa hiyo mimi kama Tave, kama msanii ningeongea niseme kwamba hali ni ngumu sana na tunaomba kwamba vitu viweze kurudi kama normal yani.
Na mtazamaji, ikiwa basi tunaendelea na katika kukurukakara ama mahojiano ya ana kwa ana kuhusiana na gharama ya maisha, na kwa hivi sasa tupo jijini Nairobi na tuko naye hapa ndugu. Naam, rafiki yangu, labda gharama ya maisha kwa hivi sasa unaiona iko vipi kiupande wako maisha?
Ay, maisha yamekuwa mzigo kwa kila mwananchi kwa sasa. Kama unavyoangalia kila kitu kimepanda bei. Yeah. Sasa ukiangalia bei ya unga kama sisi watu wa Western, na unajua tunapenda sembe. Sasa sembe ilikuwa, unga wa sembe ulikuwa 90, kwa sasa umefika 130. Wana expect to survive aje? Na ule kule kilimo ukipiga simu wanataka mbolea, mbolea yenyewe imefika 6,000 gunia moja, 6,000. Niambie mbolea kupanda, hujaweka kupalilia, hujaweka hizi zingine zinaitwa kupalilia, top dressing hizi zote, alafu kupulilizia insects bado hujaweka. Yani life imekuwa hard sana.
Na kwa hivi sasa kama life imekuwa hard, labda una changamoto yoyote ama una maelezo unataka kuiambia serikali yetu labda kuhusiana na hili janga?
Serikali ina ujuzi kuna pale watu walioketi pale kwenye serikali ni watu wana ujuzi, wanaweza kucontrol economy ya Kenya. Sasa wenyewe wajue venye watafanya bei, hasa bei ya chakula. Mwananchi bila chakula si mwananchi. Vijana wataanza kuiba. Sasa washushe bei ya chakula, washushe bei ya mbolea, watu wajitume mashambani, tutakuwa na uchumi bora hapo mbele.
Mimi naitwa Boaz. Kwa sasa naweza sema zile pesa napata zinitoshelezi kama awali. Awali mambo yalikuwa mazuri, nikitumia pesa kama 1,000 naweza fanya shopping namaliza mwezi mzima, lakini kwa sasa ukiangalia vile bei ya mafuta, bei ya unga zimepanda, unapata nikipata pesa kidogo tu haifiki mwisho wa mwezi, ninataabika kidogo. Kwa hivyo naweza sema kwa sasa hainitoshi juu ya vitu kupanda bei.
Nikiripotia kutoka kaunti ya Nairobi, jina langu litasalia kwa Abdul Hakim Sheli wa Pwani TV.